Na kama utakuwa na Kithure Kindiki, safari yako ya Sugoi itakuwa speed more than ngari ya miraa. Asanteni sana. Huyu ni Lucy Moronge. Lucy Moronge ako na maono ya kuwa women rep Meru County. Na mimi nataka kusema hivi, mimi ni mtu wa two term paka, na the reason why I say two term ni sababu our son Kithure Kindiki ako hapo as deputy president of Kenya. Hii weekend on Friday nilikuwa Meru, kulikuwa na mazishi Meru County, lakini wakati nilifika huko watu wakanitambua, wakaniambia tunakujua we ni mtu wa Ruto wa two term, lakini hapa I was forced kusema one term. Nikawauliza kwa nini, wakaniambia two term hakuna project hata moja Rais William Samoei Ruto amefanya Meru. Alipromise atafanya Nithi Bridge, ijapokuwa Nithi Bridge si ya Wameru peke yake, kila mtu anapitia hapo. Hakuna hata kuanzisha ijaanzishwa. President Ruto alikuwa Igembe Central tena, kuna barabara inaitwa Kore. Hiyo siku alikuwa Sunday, akasema by Tuesday contractors watakuwa kwa ground. Hakuna kitu imefanyika. Miraa, our cash crop yenye tumesoma nayo, tunakula nayo, kila kitu imekuwa chini, hakuna bei, hakuna wanunuzi, hakuna soko. Watu wa Igembe wamenituma wakasema, kama William Samoei Ruto utaangalia project zote zenye umewa promise, wewe usitarajie kura huko. Enough is enough. Hawa mbunge wa Meru wanakuja kukundanganya eti ground ni yako Meru. Hakuna ground yako Meru, mambo ni mbaya. Mimi nimekuwa Meru weekend na mimi ni mtu wako, supporter wako mkubwa na Kithure Kindiki, lakini wa Meru wamesema kama hakuna maendeleo, hakuna kura utapata. That is the truth of the matter. Kitu ingine, kuna rumors. Niambie President Ruto, stop blackmailing Kithure Kindiki. Wacha kublackmail Kindiki. Wewe unatuma Kindiki, unamwambia aende aseme Meru, unaachilia pesa ya Nithi Bridge 7 million, unaacha unakataa kutoa. Unamtuma tena atangaze project ingine eti itaanzishwa, unakataa. Ndio sisi tuchukie Kithure Kindiki. Tushajua ukweli, wewe unataka tuchukie Kindiki na ni wewe ukiahidi kitu ufanyi. Unamtuma kisha unageuka. Tumesikia hata rumors eti hapa mbele unataka kumugeuka eti hata kuwa your deputy. Let me tell you President, wa Meru, watu wa Mount Kenya East, na kuambia hivi President, usiguse mlima tena. Uligusa mlima mara ya kwanza, saa hii usiguse mlima mara ya pili. Nikuulize, unataka kubomoa mlima ama? Kithure Kindiki amekosea nini? What has Kithure Kindiki done? Amekuwa mwaminifu kwako, ukimtuma mahali anaenda, amekuwa loyal. Eti unasema hata kuwa deputy president wako 2027. Sisi kama Wameru wa Mount Kenya East tunangojea, na kama utakuwa na Kithure Kindiki, safari yako ya Sugoi itakuwa speed more than ngari ya miraa. Kama nirudie tena, ukijaribu kumtoa Kindiki as your deputy, safari yako ya Sugoi itakuwa na speed kushinda gari ya miraa. Wewe kama si watu wa Mount Kenya ungekuwa president. Tulijipanga tukapiga line tukakupigia kura na roho moja. You started by betraying Gachagua. Right now you have jailed Waititu. Umefunga Waititu. Waititu is not the only corrupt leader in this country. Ulifukuza Muturi, ulifukuza Linturi. Saa hii tunasikia eti unasema utafukuza Deputy President Kithure Kindiki. Ukigusa Kindiki umegusa Mount Kenya East. Na sisi wa Meru utajua sisi sasa kura inatokanga Nithi ndio rais atangazwe. We are not happy. We are not happy. Hakuna maendeleo Meru County, watu wako na njaa, na tunasikia pia soko ya miraa ni Mkalenjini ameteka. Tunasikia soko ya miraa inaendeleshwa na Mkalenjini. Huyu Mkalenjini ni nani?
Saturday, na mimi naongea like your supporter for so long. Meru wamesema hakuna two term, ni one term, kwa sababu wewe yale uliahidi yote hakuna kitu umefanya, na sasa umethreaten possession ya Kithure Kindiki. Ukigusa Kindiki umegusa mlima tena, usiguse mlima na bahari pia imeguswa. Na kuambia hakuna two term Meru, na ujue hivyo mpaka ufanyie wa Meru kazi. Asanteni sana.